Walahu alhamdu kulluh, na kwake kuna shukrani zote Allah subhanahu wa ta'ala. Azimmatul umur kulluha biyadihi, azimmatu ni jamu ya zimam, kwa maana kamba za mambo yote zipo katika mikono yake. Wa masdaruha minhu, na vile vile masdari yake, yani haya mambo chanzo chake pia yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ya wewe Allah kukuumba akakufanya kuwa ni mtu mweusi, akakufanya kwamba unaishi Tanzania, na akakuweka katika akhiru zaman, zama za mwisho mwisho, ukawa hujamdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au hujadiriki maswahaba zake. Yeye Allah ndo ambaye alikuwa ameyafanya hayo. Sijui umefahamu. Wengine wanasema manake utotoni watu wanadisiana, manake nasikia kwamba umetia right mwenyewe, yani kwamba wewe uje Afrika, uliko huko umetia right mwenyewe kwamba mimi bana niwe Mwafrika. Sijui umefahamu. Lakini sasa watu wanaambizana, mbona mimi sijikumbuki kwamba nilijitia right mimi mwenyewe ni Mwafrika? Au nyamje kusikia story hizo? Sasa ni story ambazo zilikuwa si za sawa. Allah aliwakusanya roho zote, alizikusanya kisha akaziuliza, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Roho zote zikakiri kwamba ndiyo, wewe ndio Mola wetu. Lakini sio kwamba labda jambo la kuumba kwamba huyu Allah akamweka Afrika, huyu akamweka bara fulani, yule akamweka bara fulani, yule akamweka bara fulani, yule akamweka kule, yule akamweka kule, kwamba labda mtu alijitia reti yeye mwenyewe. La, bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ndo amekuweka hapa, na mwingine akamweka kule, na mwingine akamweka kule, na mwingine akamweka kule, kwa hikma yake. La yusalu amma yafal wa hum yusalun. Na mbora si kwa maana labda aliwekwa Arabuni, mbora si kwa maana aliwekwa bara la Uingereza, mbora si kwa maana aliwekwa kwa Marekani, mbora si kwa maana aliwekwa kwa Afrika. Mbora wao ni yule ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kutekeleza amri za Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye alikuwa mchaji. Inawezekana akakuwa Afrika akawashinda, akamshinda au akawashinda wale ambao walikuwa Arabuni, kwa sababu ardhi haimtakasi yoyote. Innal ardha la tuqaddisu ahadan, ardhi haimtakasi yoyote. Wa innama yuqaddisu al-insana amaluhu, kinachomtakasa mwanadamu ni matendo yake. Kwa hiyo wewe ukitenda matendo na ukajitahidi kikweli, basi matendo ndio ambayo yatakayofanya nini, yatakayokutakasa. Yasarani Allahu iyyakum. Naam, asema wa maradduha ilayhi, na marejeo yake ni kwake yeye. Mustawiyan ala arshihi, tena Allah mistawi juu ya arshi yake. Na hii ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Ukimwona mtu anapinga itikadi hiyo, fahamu kwamba huyo ni katika watu wa bid'a. Lakini ukimwona mtu anathibitisha itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akiangaliwa katika masala ya itikadi, basi fahamu kwamba huyo ni mtu wa sunna. Hata kama atatokezea watu wengine watamwambia kwamba ni mtu wa bid'a, lakini masala ya itikadi yote ameyathibitisha. Kadhalika vile vile manhaji yake ni manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakuna kwake yeye i'wijaj, kwenda kombo akapinga ile manhaji, basi elewa kwamba huyo ni katika watu wa sunna. Sijui umefahamu? Watu wanatofautiana katika baadhi ya mitazamo, huyu inawezekana akaenda hivi, huyo mwingine akaenda hivi, lakini kwamba isipelekee kwamba mtu kumkhalifu huyu katika masala labda ya kifiqhi, kwamba masala haya mimi msimamo wangu ni huu, au katika hili mimi masala yangu ni katika msimamo huu ni hili. Kwa hiyo ukasema yule bana kapinda ule, labda wewe kupinda ile ya kimaskhara, sijui umefahamu, kupinda ile ya kimaskhara, lakini sio kupinda kwamba mtu kumtoa katika manhaji, wakati kwamba yeye itikadi yake ni itikadi ya Bwana Mtume sasa na manhaji yake ni manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika masala ambayo yalikuwa aliyofundisha Bwana Mtume na lazima kwamba muumini afungamane nayo akawa ameyatoka. Na baadhi ya wakati katika mitazamo watu wanatofautiana, katika mitazamo watu wanafanya nini? Wanatofautiana. Hata maulama wakubwa pia wamefanya nini? Wametofautiana. Sasa lakini miji yetu sisi kwa sababu ni miji ambayo ilikuwa maskini sana, ni miji ambayo ilikuwa mayit, inahitaji pigwe takbira nne. Wewe ukiangalia Tanzania Agasha nenda Saudia, nenda Yaman, utakuta kwamba kuna tofauti baina ya hii miji yetu, miji ya Saudia na miji ya Tanzania na miji ya Yemen na miji ya Tanzania. Utakuta kwamba bu'da al-mashriqain fabisa al-qarin, utakuta kwamba iko mbali mashariki na magharibi kielimu. Wala takhfa alayhi khafiya, wala pafichikani kwake yeye kile chenye kufichikana. Fi aqtari mamlakati, katika zile kona za ufalme wake. Na kona za ufalme wake ni zote, yani ardhi yote ni yake, mbingu yote ni yake, na kila kilichomo kinachoonekana na kisichoonekana vyote vipo katika miliki yake. Na ndio maana ahlul ilmi wakamwambia yule asi, ikiwa wewe unakusudia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, umeruhusika, lakini kwa sharti moja, nenda katafute ardhi sio kwa ya Allah. Ukiipata hiyo ndo mwasi Allah hapo. Ukijua kwamba hakuna ardhi sio kwa ya Allah, basi elewa kwamba wewe jichunge, Allah anakuona popote, na kila ambacho wewe utakachokuwa upo, basi fahamu kwamba upo katika miliki yake. Popote pale utakapokuwa upo katika miliki yake. Aliman bima fi nufusi abidihi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo yapo katika nafsi za waja wake. Anajua kila kitu, kabla hujazungumza, hujatamka, kila kitu Allah yeye anakijua. Muttali'an ala asrarihim, tena yeye Allah ni mwenye kuziangalia zile siri zao. Yani hata ufanye siri vipi wewe jambo lako, elewa kwamba Mola wako subhanahu wa ta'ala anajua. Na baadhi ya kati nafsi inaamrisha uovu, inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha uovu. Sasa mtu mwingine anajichunga kwamba yeye asionekane na watu wanomjua, anajichunga na hilo, lakini hajichungi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtu anatakana kwamba ajichunge na Allah subhanahu wa ta'ala, asijichunge na watu. Ndio mmoja katika wanachuoni katika vitabu ambavyo wanaelezea wale maulama pia kutubu hukama wanaelezea kwamba siku moja alitoka mwalimu na mwanafunzi wake. Sasa wakapita katika bustani, konde kubwa. Yule mwalimu akamwambia mwanafunzi wake, kaa hapa kwenye mlango, angalia atakayekuja tuchume matunda haya tule. Mwalimu akashangaa, mwanafunzi akashangaa, akaona kwamba vipi huyu mwalimu yani yeye ni mwalimu, akisha baadaye kwamba ananiamrisha mimi katika maasi ya wizi, shamba sio letu. Lakini anamwambia akae pale aangalie, ambaye atakayekuja mshtue, yeye anataka kupanda mti pale achume yale matunda. Kaambia sawa. Basi akamsubiria ile anapanda tu, kashafika robo yani. Kaambia tunaonekana, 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 shuka mbio, tunaonekana. Na wenyewe washafika. Kabidi washuke wakimbie mbio. Kufika mbele wanahema, anauliza kwani nani alikuwa anatuona? Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anatuona Allah. Kwa hiyo mwalimu akapokea funzo kutoka kwa nani? Kwa mwanafunzi. Akamwambia Allah anatuona. Kwa hiyo akaona mwalimu kweli amekosea katika jambo lile. Sasa mtu anatakana kwamba ajichunge na Allah subhanahu wa ta'ala, asijichunge na watu. Na mtu yeyote mwenye kujichunga na Allah, basi bila shaka na watu watakuwa inaingia katika kujichunga. Lakini atakayekuwa kwamba anajichunga na watu kwa kumkasirisha Allah, huyo atakuwa ni mwenye kudhalilika tu. Simefahamu? Atakuwa ni mwenye kudhalilika. Wanasallallahu alafia wassalam. Wa alaniyatahum, na zile yale mambo yao dhahiri. Munfaridan bitadbiri mamlakati, Allah amepokeka katika kupangilia ule ufalme subhanahu wa ta'ala. Yasma'u wa yara, anasikia na anaona. Wa yu'ti wa yamna, na anatoa na anazuia. Wa yuthibu wa yuaqibu, na analipa na anaadhibu. Wa yukrim, na anakrim, kwa maana ananeemesha.
Wayuhinu, na vile vile anadhalilisha vile vile, kwa maana anamfanya mtu kuwa ni dhalili kwa hikma yake. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Wa yakhluqu wa yarzuqu, na Allah anaumba na anaruzuku. Wayumitu wa yuhyi, na anafisha na anahuisha. Wayuqaddiru wa yaqdi, na anakadiria na anahukumu vile vile. Wayudabbiru, na anapangilizia mambo yake. Wayad'u ibadahu, na anawaita waja wake katika amri zake. Wayadulluhum ala ma fihi saadatuhum, na Allah anajulisha juu ya yale ambayo ndani yake kuna kupata saada yao hawa viumbe. Wa falahuhum, na kufaulu kwao hao viumbe. Wayuraghibuhum fihi, na anawaraghibisha ndani yake. Wayuhadhiruhum, kadhalika vile vile anatahadharisha mimma fihi hilakuhum, katika yale mambo ambayo ndani yake kuna kuangamia kwa wao. Wayataarafu ilaihim biasmaihi wa sifatihi, na Allah anajitambulisha kwa wao kwa maana Allah anajitambulisha kwa viumbe wake biasmaihi, kwa majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, ili waje wamtambue, wasije wakamsifu kwa wanavyoona wao, bali wamsifu kwa vile ambavyo Allah alivyojitambulisha kwa wao, alivyojielezea kwa wao. Kwa sababu lau kwamba ingeuacha mlango huo, kila mmoja ingekuja na maelezo yake ya kumsifu Allah. Mwingine anasema wewe Allah ndo bobu bana, Allah ndo bobu. Tumefahamu huyu maana yake ameathirika na fikra za Bob Marley. Mwingine anakuja kwamba Allah kama ambao baadhi ya mikoa, yani Allah anamuita Mungunye. Sasa Mungunye ni chakula, sio? Lakini wao sijui ameingia mpuzi gani, kaambia alikokojua anaitwa Mungunye. Kwa hiyo wao wakaishika Mungunye, ya Mungunye ndiye aliye kadha. Sasa unafika pale unasema ya Mungunye, yani ewe Mungunye, hiyo yani nitia mimi, lakini wao wasema ewe Mungunye. Sisi tumefahamu hiyo yani nitia mimi, lakini ewe Mungunye ndiye aliye kadha. Sasa unajiuliza, ewe Mungunye ndo nani? Mungunye unawauliza Mungunye ndo nani? Sema aliyoko juu ambaye ni Allah. Sasa kweli Allah anaitwa Mungunye? Allah aitwa Mungunye? Ametakasika Allah na majina hayo, yuko mbali kabisa na majina hayo. Na mwingine atamwita Allah ewe shujaa wa mashujaa. Je, hii shujaa wa mashujaa ndo yeye amejisifu hivyo? Hajajisifu. Kwa hiyo kwa kuwa hajajisifu, mtu anatakana aachane nao jambo hilo. Mwingine atamwita Allah ewe gogo wa magogo. Si tumefahamu? Kwa hiyo kila mmoja maana yake kwamba mlango huo Allah angekuwa amewaachia viumbe wake, wangemwita majina ambayo Allah mwenyewe hajajiita, au wangemsifu kwa sifa ambazo Allah mwenyewe hajamsifu. Kwa hiyo kinachotakikana kwa Muislamu amsifu Allah kwa sifa ambazo yeye mwenyewe amejisifu au amesifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amwite Allah kwa majina yake, walillahi alasmaul husna fad'u biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i. Allah na majina mazuri, mwiteni kwa majina hayo, muombeni kwa majina hayo, na wacheni wale ambao wenye kubadilisha katika majina yake. Kwa hiyo yeyote ambaye amekubadilisha katika majina ya Allah, manake huyo amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wayataarafu ilaihim biasmaihi wa sifatihi, na Allah anajitambulisha kwa wao biasmaihi, kwa majina yake Allah, wa sifati, na sifa zake. Wayatahababu ilaihim binamihi wa alaihi, na Allah anajipendekeza kwa wao hao viumbe wake binamihi, kwa neema zake, wa alaihi, na kwa zile neema zake. Alai pia neema, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa neema zipi nyinyi basi mnazipinga? Fabi ayi alai, kwa neema zipi za Mola wenu nyinyi mnazipinga? Fayudhakiruhum binamihi, basi Allah huwakumbusha kwa zile neema zake, alaihim, juu yao. Wayamuruhum, na huwaamrisha wao, bima yastajibunahu bihi tamaman, kwa yale ambayo Yastaujibunahu, ambayo ilikuwa ni wajibu ambao wao wanatakana wawajibike nayo tamaman, kwa ukamilifu. Wayuhadhiruhum min naqamihi, na Allah anawatahadharisha hao min naqamihi, kutokana na kama zake na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudhakiruhum bima a'adda lahum min alkarama, na Allah huwakumbusha wao bima a'adda lahum, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewaandalia hawa waja wake, min alkarama, katika zile neema ambazo zilikuwa kubwa sana, in ata'uhu, ikiwa kwamba watamtii huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Nawakumbusha kwamba kuna pepo huko, na pepo hiyo jicho hajapata kuona, sikio hajapata kusikia, wala haijapatikana kupita katika akili ya mwanadamu akafanya kufikiria, haijapatapo kupatikana jambo hilo. Kila unapofikiria sivyo. Kuna mahurulaini huko, wanawake ambao walikuwa wazuri mno, Allah amewaandaa peponi. Na wewe watafute wanawake ambao walikuwa wazuri mno wa makabila ambao walikuwa mazuri mno duniani, basi hao si chochote si lolote kwa wanawake wa peponi. Si duniani kuna wanawake wazuri au hakuna? Wapo. Sasa hao wazuri ameomba Allah, tumefahamu, hawa wazuri ameomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huko peponi huko hawa wanawake walikuwa huko peponi, jicho hajapata kuona wala sikio hajapata kusikia, kutokana na uzuri wa wanawake walioko peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Naam. Wama a'adda lahum min al'uquba, na Allah anawakumbusha yale ambayo walikuwa wamewaandalia wao min al'uquba, katika adhabu na mateso, in asauhu, ikiwa watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhbiruhum, na huwapa habari Allah subhanahu wa ta'ala, bisun'ihi, kwa vile anavyofanya, kwa ule ufanyaji wake, fi auliyaihi, kwa wale vipenzi vyake. Kwa maana vipenzi vyake Allah kuna maandalizi na kuna vitendo ambavyo Allah anawafanyia vipenzi vyake. Wa aadaihi, na wale maadui zake vile vile. Wa kaifa kanat aqibatu haulai wa haulai, na vipi ulikuwa mwisho wa hawa mawalii zake ambao walikuwa wameshikamana na utiifu wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na vipi ulikuwa mwisho wa hawa maadui zake ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakachupa mipaka ya Allah jalla jalaluhu, vipi ulikuwa mwisho wao? Wayuthni ala awliyaihi, na Allah husifu kuwasifu wale vipenzi vyake jalla jalaluhu, wasifu Allah subhanahu wa ta'ala vipenzi vyake, bisalih a'malihim, kwa uzuri wa matendo yao, wa ahsani awsafihim, na kwa uzuri wa sifa zao. Wayadhummu a'daahu, na huwasema vibaya wale maadui zake, bisayi a'malihim, kwa ubaya wa matendo yao, wa qabihi sifatihim, na kwa ubaya wa sifa zao. Wayadribu al-amthal, na vile vile ukiangalia Qur'ani vile vile Allah utamkuta anapiga mifano ndani yake. Wayunawwi'u al-adillata wal-barahin, na Allah amezileta aina kwa aina dalili na hoja nyingi sana katika Qur'an. Wayujibu an shubahi a'dai, na Allah hujibu zile shubha za wale maadui zake, ahsana al-ajwiba, katika jawabu ambazo zilikuwa nzuri mno. Wayusaddiqu as-sadiqa, na Allah humsadikisha yule ambaye alikuwa mkweli. Wayukadhibu al-kadhiba, na humkadhibisha yule ambaye alikuwa mwongo. Wayaqulu al-haqqa, na Allah anasema kweli. Wayahdi as-sabila, na Allah anaongoza katika njia iliyokuwa sawa. Wayad'u ila dari salam, na huita kuwalingania waja kuwaita katika nyumba ambayo ilikuwa ya salamu. Wayadhkuru awsafaha, na utaja zile sifa zake nyumba hiyo, wa husnaha, na uzuri wake, wa naimaha, na zile neema zake. Wayuhadhiru min dari albawar, na hutahadharisha na nyumba albawar. Albawar bi maana darul hilak, nyumba ya hilaki ya maangamio, ndio inaitwa darul bawar, kwa maana darul hilak. Itakuwa nyumba gani? Jahim, kwa moto wa jahannam. Wayudhakiru adhabaha, na Allah hukumbusha zile adhabu zake, wa qubhaha, na ule ubaya wake.
Wa alamaha, na vile vile yale maumivu yake. Alam ni jamu ya alim au alam, yani jamu ya alam, ni jamu ya alam. Alam yani jamu ya alam. Alam manake maumivu, alam yani maumivu mengi, alamu maumivu mengi, yani maumivu mengi. Wayudhakiru ibadahu faqrahum ilayhi, na Allah wakumbusha waja wake lile hitajio lao kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi nyote ni wenye kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shiddata hajatihim ilayhi, na shida na ukubwa wa ile haja yao kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli wajhin, katika kila njia. Wa annahum la ghina lahum, na kwamba wao hakuna kutosheka kwa wao, anhu, kutosheka na yeye Allah, kwamba asimuhitajie tarfata ain, hata mpepeso wa jicho. Kwa maana viumbe wanamhitajia Allah lailan wa nahara, sabahan wa masaa, kila muda wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, sekunde, dakika, kila muda wanamhitajia Allah. Sema kiumbe mwenyewe awe amepata mughafala tu, lakini sisi namhitajia Allah kila muda. Na wewe utajua kama unamhitajia Allah isipokuwa shetani anakusaulisha pale ambapo utakapokuwa umepatwa na jambo, labda umeumwa hafla moja, Allah kuhifadhi. Sasa pale ndo unapoona kwamba unamrejea Allah haraka sana, ya Rabbi mponyeshe. Mawazo tele yanakuja chungu nzima, na hususa ambao waliokuwa wameoa kisha akashapata watoto ya mimi nikiondoka duniani na watoto wangu bado wadogo, mawazo tele yanakuja au hayaji? Tofauti tofauti anakuwa anakuja. Na bechula naye mawazo anamjia sijui yepi, lakini kwamba anamjia naye kama mimi niondoke duniani sijaoa itakuwaje, inamjia. Sasa ni hali ambazo mtu anajua kwamba kumbe mimi nimeghafilika na Allah, natakana nirejee kwa Allah. Naam, anasema wayudhakiru ghinahu anhum, na vile vile hukumbusha Allah au yadhkuru ghinahu, na hutaja ule utajiri wake anhum, kwa wao, sana wao, wa jamii, manake kutaja ghinahu, kule kutosheka kwake, anhum, kutokuwahitajia wao au viumbe. Wayadhkuru ghinahu, na Allah hutaja kule kutosheka kwake, anhum, kutokuwahitajia hao viumbe. Wa an jamii mawjudat, na kwamba yeye Allah hahitaji wote ambao walikuwa wapo, hahitaji, bali hawa walikuwepo wanamhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu alghaniyu binafsi, na kwamba yeye Allah ametosheka na nafsi yake, kwa maana yeye Allah ni mkwasi an kulli ma siwahu, yani amepukana na vyote asiyekuwa yeye, kwa maana wote wasiokuwa yeye wanamhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma siwahu faqirun ilayhi, na vyote asiyekuwa yeye vinamhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, binafsihi, kwa nafsi yake. Wa annahu la yanalu ahadun dharratan min alkhair, na kwamba hatopata yoyote yule dharratan min alkhairi, hatopata dhara yote ya khairi, fama fawqana, kilichokuwa juu yake, illa bifadlihi, isipokuwa kwa fadhila zake, wa rahmatihi, na rehema zake. Kwa maana atapata kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiona mtu ameneemeshwa, amepewa khairi hizi na zile, basi amepewa kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja kwamba mtu anafanya nini, anafanya sababu hizi na zile, lakini Allah ndo ambaye anafanya nini, anamtajirisha, anampa hichi, anamuondoshea hichi. Na Allah ametutaka sisi tufanye sababu iwe ni mtihani vile vile juu yetu. Tumefahamu? Yaani kuna watu wao wamefanya sababu kwa 5,000, leo wamekuwa ni matajiri wakubwa sana. 5,000, 5,000, kuna mtu ambaye alikuwa juu, wamekuwa ni matajiri wakubwa kwa 5,000. Jiulize wewe katika maisha yako, tangu upate akili yako mpaka kwamba unasikia maneno haya, 5,000 ngapi ushazikamata? Mbona hujawa tajiri kama yeye? 5,000 ngapi ushazikamata? Lau kwamba ungezieka basi tayari ungekuwa pesa nyingi ushazitumia. Bilioni inafika tangu upate akili yako mpaka umefikia muda huu unasikia maneno bilioni ya mapesa ushatumia na zaidi ya hapo. Lakini ndio sasa pesa hizo maana yake kwamba sio za kushika kwa wakati mmoja, kwamba leo umetumia hichi, leo umetumia ile pesa, kesho umetumia ile, umetumia ile.
Sasa Allah anamfadhilisha mtakaye. Mwingine anapata 5,000, 2,000, anasema acha nikanunue kitu, hichi kitu nikinunua kwa 2,000 nitakiuza 3,000. Anakiuza 3,000, akisha ananunua chengine, anakiuza anapata 4,000, anaenda anunua chengine, anakiuza anapata 5,000. Pesa inafanya nini? Inakuwa. Baadaye anapata msingi mkubwa sana. Mwingine anakuambia mimi biashara yangu nimeanza na njugu tu. Anauza njugu, mambo yametoka. Kapandisha kidogo, kama alikuwa akinunua kilo 3 ananunua kilo 7. Mwisho wa siku biashara imekuwa, pesa ishakuwa nyingi, kabadilisha, kaongeza mradi mwingine. Mpaka sasa anakuwa ni mtu ambaye kwamba Allah amemfungulia kipato kikubwa. Hiyo ni dunia. Hiyo ni nini? Dunia. Allah anamfadhilisha mtakaye duniani. Anafanya huyu anampa, na huyu mwingine anampa katikati, na huyu mwingine anamkosesha kwa hikma yake. Alopewa asijakaona kwamba kwa ujanja wake, na alokoseshwa asijakaona kwamba Allah anamuonea. Ndio yule mmoja yeye mvuvi kwenda baharini, hicho kisa kimetokezea maeneo fulani, kwenda baharini. Sasa akawa watu wanavua masamaki wengi wengi, yani yeye kapata samaki mmoja, wawili. Siku ya pili hivyo hivyo samaki tele. Si mwisho ikabidi amkufuru Allah kwa maneno ambayo hata hastahiki kuyasema. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema wala dharratan min sharri, wala mtu atopata dharra, manake kitu kidogo katika shari, fama fawqaha, na zaidi hapo, illa biadlihi wa hikmatihi, isipokuwa kwa uadilifu wake na kwa hikma yake. Mwingine amemfanya kuwa ni mzima, mwingine amemfanya kuwa ni mgonjwa. Sasa kwa hikma yake Allah na kwa uadilifu wake. Mwingine Allah amemfanya kuwa akizungumza anazungumza sawa sawa. Mwingine katika kuzungumza kwake kidogo Allah akampa kigugumizi kwa hikma yake. Mwingine akamfanya kwamba akiona anaona sasa, mwingine akiona kidogo mpaka akazanishe macho kwa hikma yake. Mwingine akisikia mpaka manake afanye nini? Atulize masikio yake kweli kweli ndo asikie, au sauti wewe unazungumza uikaze ndio yeye anasikia. Lakini mwingine ile umezungumza kwa siri ikashasikia, kwa maana masikio yake makali sana. Kwa hikma yake na kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kinachotakikana kwa viumbe ni viumbe kumwelekea Allah na kurejea kwake Allah jalla jalaluhu, na wasiwe ni wenye kufanya nini? Wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu ukimkufuru Allah ina maana kwamba hali itakayokuwa ni mbaya sana. Kwa leo fikeni hapo, kija inshallah tujaondokea washhadu min khitabihi khitabuhu li ahbabihi altafu khitab biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.